Kura. Au wanapiganga kura na mdomo, eti huyo jamaa shashinda na wanaenda kulewa. Hii nakuambia for free. Hii nakuambia for free. Unajua hizi vitu si tunajua. Hizi vitu tunajua. Watasema huyu jamaa shashinda na wapigi. So William Samoei Ruto, cheza karakta zako vizuri. Jua watu sio watu wa kupiga kura. Juu ingekuwa ni watu wa kupiga kura, Raila Amolo Odinga angeshinda kitambo.
Hata wewe mwenyewe upigi.
Hiyo forces hata mimi mwenyewe sipigangi. Si ni kweli? So nataka kuambia William Ruto, usiweke mind yako sana kwa watu. Usiweke, tumia ile ujanja yako yenye ulitumia 2022 ushinde 2027. Mimi nakwambia for free. Si ati napenda William Samoei Ruto, sikupendi, lakini watu umeshikana nao ndio watu ambaya. Ona Mount Kenya, wakikupromise watakupigia, watakupigia. Kama kuna jamii yenye haina ukabila hii nchi yetu ya Kenya ni Mount Kenya people. Hakuna ukabila hapo. Kuna upendo, kuna biashara. Sasa hii ukifungua hapa, hizi magorofa zote ni zao. Ni zao. So hao watu wametusaidia kwa mambo ya economy. Na ndio hao watu wakipromise watakupigia kura, watakupigia kura with a large number. Lakini hapa wasamaki hapa utaanguka zero. Hao wasamaki utaanguka zero. Mr. Speaker, nikienda kwa mada nyingine, Mr. Speaker, kwa nchi yetu ya Kenya kuna crisis, Mr. Speaker.
Oda, oda, kuna swali.
Yeah. Swali.
Kuna swali.
Mheshimiwa Senator Oria, umesema watu wa Lake Region hawana kura, wapigi kura. Wewe kwanza hujawahi piga kura.
Kuja, kuja.
Si ni kweli? Sikuja hapo.
Kuja hapa.
Wewe mwenyewe kama Oria hujawahi piga kura, ukweli uongo?
Si nimesema atipigi.
Hujawahi piga kura. Hujawahi piga, tukubaliane, hujawahi piga kura.
Wewe uliza swali ama ya.
Wewe mwenyewe hauna ID.
Yes.
Sasa ukisema watu wa Lake hawapigi kura na wewe mwenyewe unatoka Lake, unamaanisha nini?
So Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, yeah.
Oda, oda, oda. Oda wewe. Usi.
Oh, unajua Mr. Speaker, sorry to say this Mr. Speaker. Though hiyo swali yake haijaniingia vizuri, lakini mimi nimesema sawa, mimi Oria sina ID, nimekubali na sipigangi. So nyinyi venye mnapiganga mshaipata? Usikasirike, usikasirike. So Mr. Speaker, lazima tuangalie hizi vitu. Lazima tuangalie hizi vitu. Na ndio maana nasema 2027 mimi kama Oria sitapiga kura mahali nalia tena.
Huyu mtu ni wazimu.
Hapo mbele vitu itabadilika. Juu mimi nataka napigia mtu kura, mtu mwenye anaenda kushinda. Mimi sio failure, so sitaki failure kwa maisha yangu. Nataka mtu mwenye nikimpigia asubuhi na mapema. Ladies and gentlemen, Chebukati mpya anakuja anatangaza kitu anatangaza. Sitaki mkulia this time round na kwenda maandamano. Sina biashara hizo. Mr. Speaker, mada ililetwa hapa ya kwamba is it right DCI kushika tu mtu hadharani, Mr. Speaker? Na hizi vitu tumeona ikifanyika nchi yetu ya Kenya vitu mara mingi kabisa. Unapata DCI anakuzunguka hivi ashakuweka hapa. Mimi naweza piga mtu ngumi vibaya sana. Hii ni ukumbafu. Na hao watu wameshikwa ni watu wa governor George Natembeya. Wameshikwa around nini hapo Milimani Law Court. Sasa DCI ako na right ya kushika tu mtu hadharani. Yaani ana kidnap. Ana kidnap mtu. Then mtu ananiambia kwa hii serikali ya William Ruto kuna demokrasi. Hakuna demokrasi. Nataka kuambia huyo mtu mwenye mnashika watu wake ndio president 2027. Ndio Natembeya ndio president 2027 maisha. Maisha itabadilika. Hatutakuwa na shida. Unasikia? Huyu mtu mnatesa saa hii John Natembeya ndio atakuwa president 2027. Mzee hadi wewe uko na swali? Dunia imeisha.
Mzee, wewe. Oria ni ofuwo me. Oria janeko.
Raila bado anapiga.
Aya, mzee.
Halo? Haya, vijana oye!
Oi!
Niulize swali.
Uliza.
Huko kotini unawachwa huku na unasikwa huku. Saa hiyo hiyo kama bado uko na kesi ingine, kama uendi kotini, jua hiyo.
Information hapo amekuinform. Amekuinform, amekwambia tu kwamba amekwambia hiyo ndio maisha ya Kenya. Wao wamekuwa opposition, wamezoea hiyo maisha. Unaachiliwa huku, huku unashikiliwa huku hivi. Yes. Kulingana na statement ya Oria amesema, order order Kim. Kulingana na statement ya Oria amesema watu wameshikwa Milimani Court. Kulingana na statement yake. Yes.
So Mr. Speaker, hao watu wanashikwa namna gani, Speaker, unajua? So hizi ndio vitu tunakataa. Hatutaki madisi hao wanashika tu watu ovyo ovyo. Kuja na arrest warrant then useme na kushika kwa sababu ya hii mistake, na kushika kwa sababu ya hii kosa. Lakini watu wa governor wanashikwa kwa sababu hao watu wako na fear juu ya governor. Na tunasema huyu ndio president 2027. Mupende musipende, huyu ndiye atakuwa. Mnamwekea mambo ya corruption, mambo ya kumbafu kwa vitu yenye hakuna. William Ruto deceased. Wetangula deceased. Hatutakubali. Wetangula kwanza, wewe utaenda kwenyu usiku. Mchana hutaonekana huko. Western ni John Natembeya. Huyo ndio kingpin. Huyo ndio Joey ya huko. Sisi kama Waluhya tumechoka. What man? Mr. Speaker.
Order, order, order. Number two, number two. Number number.
Asante sana.
Sasa wewe ni senator, hata wewe mwenyewe utafuti kura yako, unatafutia mtu mwingine.
Hawa ni Waluhya wa Siaya, si umesikia vile wamesema?
Yeye atafuti kura yake, anatafuta kura ya watu wengine. No.